Kuwafyonza, kuwafinya, hivi vitu visitokee kwenye nchi yetu. Mimi ninahimiza kama balozi wa watoto, lakini na serikali nadhani mnaona inachosema. Kila tunapokutana lazima tuzungumze habari za ukatili. Tukomeshe ukatili nchi yetu ili tuweze kuishi salama. Ukimfanyia mwenzie ukatili, maanake na wakwako atafanyiwa, kwa sababu kuna wakati wewe utashinda naye huyu. Mimi ninayeongea anaitwa Dr. David Cleopa Msuya, ukipenda niite tu David Msuya, mkuu wa chuo cha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum Furahika. Tuko Dar es Salaam Ilala. Nadhani ni chuo pekee Tanzania Mama Samia alichokiweka kutoa elimu bure kwa vijana, elimu ya ufundi bure, ndio nilipo mimi. Hapo vipi?
Nimewatia moyo kwamba wasiogope mitihani na wajitunze wanapokuwa mtaani au kwa wazazi, kwa sababu majaribu ni mengi, wanapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo wakati ambao wanasubiri majibu au kufanya mitihani yao, maana yake ni muda wa kujitunza wao, wasijiingize kwenye mambo ambayo hayana maadili kinyume na sheria ya nchi yetu, kwa kuwa serikali inaamini sana wanachuo au wanafunzi wa sekondari ni watu ambao tunaamini wanapofanya vizuri wataenda kulijenga taifa letu wakati ujao. Tutazalisha wanafunzi wazuri sana. Tukiwa na maadili mazuri, basi wanafunzi watakuwa na tabia njema na toka wazazi nyumbani kwa wazazi wao mpaka shuleni. Kwa hiyo nimewaambia wasiogope mitihani, wao wavumilivu. Tunaamini Mungu mwaka huu watafanikiwa, kwa sababu wakiwa na imani hakuna mwanafunzi ambaye atafeli. Kumekuwa hivi karibuni kuna matukio bado yanaendelea, pamoja na serikali kuwa wakali sana kwenye swala zima la kupiga vita unyanyasaji, lakini bado kuna matendo ya ukatili yanaendelea. Familia, unakuta baba anataka kuzini na mwanae alomzaa yeye, unakuta babu anataka kuzini na mjukuu wake. Kuna ubakaji holela, kumekuwa na kupiga watoto holela shule za msingi na sekondari. Vitu hivi mimi kama balozi wa watoto chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii tunasema havikubaliki ukatili wa namna hii. Mtoto anashaurika, mtoto ananyeka, lakini sheria inaelekeza wazi, mtoto kabla kumwadhibu kwa kosa lake apate kibali kwa mwalimu mkuu, aidha mpaka kwa afisa elimu. Akishapata kibali kile, kabla kutolewa kibali cha kumwadhibu mwanafunzi, sheria inataka apimwe. Apimwe mwanafunzi ndipo ielekeze kwamba anaweza kupewa adhabu. Adhabu inayotakiwa ni ya aina gani? Kwa maana ukisoma vizuri ule mwongozo, haisemi kila adhabu ushike kiboko mchape mwanafunzi. Hapo ndipo walimu ambako wanakosea. Lakini kwa ujumla wake, unyanyasaji wa aina yoyote hauruhusiwi kwenye nchi hii. Asante.
Kwa jina naitwa Zakaria Maganga, afisa elimu taaluma sekondari manispaa ya Kibaha. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuipongeza shule ya Kasinga ambayo leo imehitimisha mahafali ya 13 kwa wanafunzi ambao wamesoma hapa, ambao wameweza kuwatunza, kuwalea na kupanda mbegu ya mafanikio. Tumeona mafanikio ambayo yameonyeshwa katika risala, wanafunzi wamekubali nini ambacho walimu wamewafanyia. Ina maana kuwa walimu wamepanda mbegu nzuri ambayo itaenda kuzaa matunda baada ya kumaliza masomo haya. Kuwa wanafunzi hawa baada ya kumaliza masomo haya wataenda kuishi na kutekeleza yale ambayo wameyapata hapa katika shule hii. Shule hii ni moja ya shule ambayo inafanya vizuri sana katika manispaa ya Kibaha. Ni kati ya shule 10 bora ambazo zinafanya vizuri, nasi tunaipongeza sana kwa kazi nzuri wanayoifanya. Hivyo basi tunawahusia wanafunzi hawa wakayaishi yale ambayo wamepata kufundishwa hapa kutokana na miaka 4 ambayo wameishi, wakawe mfano bora kule mitaani na kwenye vyuo huko watakakoelekea, na hatimaye waweze kufanikiwa katika maisha.
Swali Kimario ni mkuu wa shule ya Kasinga Sekondari, na hivi leo tulikuwa tuna mahafali ya 13 ya wahitimu wetu Ambapo mahafali imekwenda vizuri na wazazi, watoto wamefurahi na hakika tunajivunia kwa hili. Na kubwa zaidi, ndugu mwandishi na Watanzania, niombe walioyaona leo kwenye mahafali hapo wazazi nadhani ni mashahidi. Niwaalike wazazi na wadau wa elimu kuwaleta watoto wao katika taasisi yetu hii kuweza kuwaleta vijana wao kwa ajili ya kujipatia elimu. Nadhani tumeona maonesho ya sayansi, maonesho ya michezo, utamaduni na mambo mengi mengi, ambapo shule hii imesheheni package kubwa, ambapo wazazi na walezi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya Tanzania tuwalete watoto wetu katika eneo hili. Mazingira yetu ni mazuri, shule ina mahitaji yote ya msingi katika taasisi hii. Kwa hiyo hayo na mengine mengi, kama mmesikia pia katika matokeo yetu ya kitaifa tunafanya vizuri. Hata mwaka huu pia tumefanya vizuri, shule yetu imeshika nafasi ya 9 kimkoa katika.
Kama mzazi ambaye ninasomesha watoto katika shule mbalimbali za serikali na za private, ninaiomba serikali kwanza ijali maslahi ya walimu, izingatie maslahi ya walimu, lakini pia kujali mazingira rafiki ambayo yanamwezesha mwalimu kufanya kazi na kuweza kufanya vizuri kwa wanafunzi na wanafunzi kwa ujumla. Sababu wakimjali mwalimu basi wamejali na wanafunzi. Mwalimu akikaa katika mazingira mazuri, akajaliwa, akapewa mshahara kwa wakati, akaishi katika mazingira ambayo hata ameumwa usiku wa manane anaweza kupata huduma yake kwa wakati, basi nina imani kabisa kwamba elimu ya Tanzania itakuwa. Izingatie sana walimu, elimu yetu ya Tanzania itakuwa iko juu.
Unashauri nini wanafunzi ambao wamemaliza shule leo, wanaingia mtaani, wana kipindi kadhaa hivi cha kusubiria mpaka kwenda kwenye kupokea matokeo? Unawashauri nini?
Sawa. Wanafunzi ambao wamemaliza, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni miongoni mwa mwalimu mzazi ambaye mtoto wangu amemaliza, na washauri kwamba wasiingie kwenye vitendo viovu. Wakae watulie, wasubiri matokeo. Lakini wakati wanasubiri matokeo, watafute cha kufanya. Aidha anaweza kajiingiza kwenye ujasiriamali au akajiingiza kwenye jambo lolote lile la kujiendeleza kielimu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.